Habari yako?
Mambo Maswa.
Da, safi vipi?
Hata vipi wewe?
Da, kwangu safi tu, sijui kwenu.
Safi.
Safari wapi?
Niko naenda huku juu nimetumwa.
Kwema lakini.
Kwema.
Wazazi hawajambo.
Hawajambo. Maswa.
Ah, sawa, sisi tupo hapa tuna uso kidogo maana nitoka shamba hapa.
Na maongezi kidogo na kama utojali lakini.
Maongezi gani tena?
Kawaida tu.
Kwa sasa hivi au baadaye?
Sasa hivi maisha.
Toka basi hapo juani.
Maswa. Unajua siku zote thamani ya mtu ni kitu. Muda kuonana na wewe.
Kwani kwenu kuja pale na ulishi ngapi?
Kakangu mkorofi.
Sie mkorofi, kuna mkorofi asitaka shemeji.
Wewe ulikuwa unaelekea hivi. Kwa hiyo sasa
Twende usiongozane ongozana unisindikize hata pa.
Unajua kipindi kile unanipaga stories zile, oh. Nilikuwa nasoma kule middle school Utete.
Ndio.
Ah, ile shule ilikuwa ina vipaji sana.
Kule ina vipaji sana, tumesoma na wengine kule walikuwa watoto zao wanafanya mahakama. Tumesoma pamoja na marehemu Profesa nani? Profesa Mtulia, unamjua wewe?
Ah, Mtulia mimi kipindi kile mdogo mdogo.
Basi Profesa Mtulia tumesoma wote, na wengine walikuwa wanatangaza redio. Mshindo Mkeyenge alikuwa anatangaza redio Tanzania yule.
Ah, kweli.
Tumesoma naye yule. Kwa hiyo alafu baada kutoka pale tukaja mjini huko.
Alafu
Kuja mjini tena huko ujana.
ujana.
Tukaingia katika mambo ya mitano Youth League, sijui kitu gani nini, maana wewe uingie katika chama cha wafanyakazi. Nikaingia kwenye chama cha wafanyakazi. Chama cha wafanyakazi NUTA.
Sawa, na mambo yani si kwenda Msondo club hivi na hivi.
Ile Msondo imekuja baadaye, lakini mwanzo ilikuwa inaitwa NUTA Jazz Band.
Aha. Ah, baba wewe, inaelekea ujana wako wewe. Ilikuwa hapatoshi. Sasa bana baba, kuna jambo moja. Unajua mie umri ushakuwa.
Ndio.
Umeona eh? Kwa hiyo nahitaji mwenza. Kwa hiyo toka nilipokuja hapa kijijini hapa, kuna binti mmoja nimemkuta hivi, anaitwa Tausi.
Ndio. Ndio.
Umeona eh? Kiukweli yule binti ni mpole, amelelewa katika mazingira yani ya tamaduni, desturi. Kwa hiyo baba bwana, kiukweli nilivyomuona tu, yani
Nafsi yako ikapenda.
ni mtu ambaye kwamba unaweza ukamweka ndani akawa mke.
Ndio.
Kwa hiyo kiukweli nilivyomuona baba yule anafaa kabisa kuwa mkweo wangu.
Sawa, mwandaliwa tunamwelewa vizuri, na bahati mzuri katika ukoo wao ni watu wazuri, si watu wakorofi, si watu wa maneno maneno. Kwa hiyo kama umempenda mwanangu, sasa basi kazi ni kwako mama, baba. Tafuta mshenga aje hapa tumtume apeleke barua, basi uchukue. Na mimi baba yako pengine nitapumzika kila siku kupuliza moto tu uf, uf. Na kuchukua chukua kidoo cha maji nini.
Basi yani akishakuja kwa sababu niko na baba wewe toka hapo upo tu. Unaona toka miaka ile alivyokufa na mzee tena, kwa vile uko unampenda yule, hakuwa tena na haja ya kutaka mwanamke mwingine.
Ndio.
Kwa hiyo akija hapa atasaidia, atapika vile, unajua vile wasichana binti.
Atanisaidia, atatusaidia kupika pika. Sisi tunapata nafasi na mimi ya kwenda shamba vizuri. Najua nyumbani nikirudi ugali tayari, kila kitu kipo tayari. Kwa hiyo umefanya vizuri mwanangu, ukifanya hivyo hakuna tatizo.
Basi sawa baba. Kwa hiyo hapa cha msingi mimi nitamtafuta, kuna kaka mmoja hivi anaitwa Matenga, yule ndio kila kitu, itabidi ndo awe mshenga yule.
Ndio. Awe mshenga mwaminifu.
Ah, mwaminifu, kwa sababu nilivyomuona yule kaka mtaratibu.
Basi.
Kwa hiyo jambo kama hili nikimpa basi atalimaliza.
Nashukuru mwanangu, hilo jambo zuri.
Haya, basi baba bwana, yalikuwa hayo.
Tutakuwa pamoja. Tutakuwa pamoja mwanangu.
Yalikuwa hayo.
Fanya vizuri. Hapo sasa ndio unanipa moyo kuona kwamba we kweli umerudi.
Mm. Eh.
Maana wataalamu wanasema hivi, unapotaka kujenga nyumba, ujenge uweke kizingiti.
Mm. Mm. Ndio.
Kizingiti mwanangu sio kizingiti cha mlango kama huu. Kizingiti ni mke.
Hayo maneno ya zamani.
Ndio wa zamani walivyokuwa wanasema.
Sawa sawa.
Kwa hiyo hapo mwanangu unaweka kizingiti sasa hapo. Ukiweka
Basi yani baba, kwa hilo unaweka kizingiti na kizingiti kile safi. Eh? Ehe. Kile kitakupa kina mushkeli.
Basi nitashukuru sana mwanangu.
Basi mimi nimekuelewa.
Tuko pamoja.
Haya, basi sawa baba.